Ni wakati mwingine wa maajabu zaidi kutoka ndani ya Full Respect Family. Karibisha tena ndani ya nyumba katika season nyingine kali kabisa ndani ya nyumba, sauti ya DJ Meki mitamboni, lakini pia ni sambamba na mzee mzima bwana BM Matelefoni, muuzaji wa simu ndani ya Arusha pale.
Get your life, little mama, won't you get
Jipatie simu za kisasa kabisa kwa gharama nafuu, zile original na za uhakika pia. Fika pale ndani ya Arusha mjini kati, ni stendi kubwa magari katika barabara kutoka magari ya Dar es Salaam na Moshi pia pale. Utakutana na bango kubwa kabisa bwana BM telefoni zama ndani kwa ajili ya huduma zote bora zaidi na za uhakika pia.
'Cause I'm tryna kick it like E. The whole
Namba zake za simu zinapita katika skrini yako hapo, unaweza kuwasiliana naye popote pale ulipo, iwe ndani na nje ya Tanzania, katika namba za simu 0754 234138, lakini pia 0655 234138 kwa ajili ya kuwasiliana naye. Bidhaa bora na za uhakika zinapatikana pale kwa mzee mzima bwana BM Matelefoni. Lakini pia anatupa fursa nyingine kuzidi kusonga mbele na wadhamini wengine wengi kibao kutoka pande zote za Tanzania. Cha kwanza kabisa kwa sasa DJ Meki mitamboni ana studio yake bomba zaidi, inapatikana ndani ya pale kwa Idi, wanaita Lucky Star Studio. Kwa sasa kuwa kwanza kuweza kuungana na wajanja wote ndani ya Lucky Star Studio kwa ajili ya kuweza kujipatia zile movie kali kabisa kutoka ndani ya nyumba kila siku ya Jumatatu asubuhi na mapema zaidi. Wai pale kwa Idi kwa ajili ya kuweza kupata huduma zote bora zaidi kutoka Lucky Star Studio au DJ Meki Movie Production. Lakini pia tuna wengine wengi kutoka pande nyingi za Tanzania. Kwa sasa tuna mzee mzima bwana Skylord Studio kutoka ndani ya pale Morogoro, Mazimbu Road sokoni. Lakini pia tuna mzee wa karibu sana wa Mwita Azizi Ribery kutoka kule Kariakoo ya Gairo. Lakini kwa sasa DJ Meki anazidi kupanua wigo zaidi na kazi zake zinazidi kuwa bam bam zaidi kwa watu, na sasa yupo ndani ya pale Bujumbura ndani ya Burundi. Wakazi wote wa Burundi, basi usisite kuweza kutembelea studio inaitwa Madra Kapur Studio, ni ndani ya pale Burundi katika barabara ya 3 namba 28.
Everybody's different times. And since I haven't
Kutana mwanamama hatari pale kwa ajili ya kuweza kupatia vigongo vyote vilivyokwenda shule zaidi.
get your life,
Wakazi wote wa Burundi, basi tutembelee pale upate kazi zote za DJ Meki.
get your life on.
Lakini pia ewe ulioko Dar es Salaam, basi tutembelee ndani ya Kariakoo kila siku ya Jumatatu asubuhi na mapema zaidi kujipatia vilivyo bora zaidi. Tunapatikana ndani hapa Dar es Salaam, Kariakoo, Agrey na Malikoma hapa karibu na benki ya Mkombozi, katika jengo moja limeandikwa Mzalendo, zama ndani pale kwa ajili ya kuweza kujipatia huduma zote bora zaidi na za uhakika pia. Basi sambamba na mzee mzima bwana Gili Boy kutoka ndani ya pale pale maeneo ya wanapaita Kariakoo, kutana pale naye kwa ajili ya kuweza kupatia huduma zote bora zaidi. Basi twende sambamba katika sehemu ya kwanza katika picha safi zaidi, jina lake nitakujuza hapo mbele zaidi. Ni bonge la movie mzee na masuperstar wa maana. Yupo binti aliyecheza ile picha ya Glass Mask, walikuwa akiita Glass Mask Yuli Gamuyuni. Lakini pia yupo mzee mzima aliyecheza picha ya Hayden. Wote wapo katika kigongo hichi. Twende sambamba. Leo tunatoka ndani ya Thailand kwenda ndani ya Korea. Baada ya kunimisi katika muda mrefu huko, sasa tunakwenda kugongea nyingine kali zaidi. Na mimi kwamba utakwenda kuikubali zaidi kutoka Full Respect Family. Twende sambamba basi.
Yeah, give me love one of these days. I got it, got it, got it, go. Now you sabi, mommy, you already.
Ni baada ya kunimisi kwa muda mrefu huku sasa. Ngoma nyingine hii hapa mzee. Bonge la movie Bablai. Hey, talikubali bona.
언론보도 막았어요? 이 정도로 리조트만 건설되면 죄송할 거 없어.
왜 항상 내 불행 앞에 있는 거야? 대체 나한테 왜 이러는 거야?
Katika picha safi kabisa wanaita The Empress, ikiwa ni katika sehemu kwanza kabisa basi picha yetu inaanza namna hii. Ilikuwa ni majira fulani ya usiku, mvua zikiwa zinanyesha sana nje ya jengo moja kubwa zaidi. Kumbuka ni katika sehemu ya kwanza kabisa katika picha bomba wanaita The Empress. Bonge la movie mzee mzima. Twende sambamba na mimi kwamba tunakwenda kuenjoy zaidi. Basi katika jengo moja kubwa zaidi kuna mtu mmoja alikuwa akionekana kuweza kuzama ndani majira ya usiku. Haikuweza kufahamika mtu ni nani, alikuwa ameweza kubebea briefcase moja katika mkono wake. Lakini pia ndani zaidi yupo binti moja ambaye alikuwa ni bonge la artist, ndugu yangu. Anajua kuchora kuliko kawaida, na alikuwa akiweza kufanya kazi hiyo akiwa anafanya kuweza kumchora kijana mmoja katika hali ya kuzidi kuitenda kazi yake. Ubinti ni bomba kinoma noma, lakini pia ni bonge la artist Bablai.
Kama nilivyoweza kujuza hapo awali, ni majira ya usiku. Wakati shughuli zote zilikuwa zinaendelea, kuna mtu mmoja anaonekana kuweza kuingia ndani. Mkononi amebeba briefcase na alikuwa amevaa mavazi ya kawaida kabisa, akiwa anazidi kuzama ndani zaidi. Ni nani na anakwenda wapi bado hajaweza kufahamika, lakini nikwambia kwamba hii ni sehemu ya kwanza kabisa katika picha wa Rita the Empress kutoka mitaa ya Full Respect Family. Binti akawa anaendelea kufanya shughuli zake. Kama nilivyoweza kujuza, ni shughuli za kuchora. Alikuwa ni graphic mzuri sana. Wakati huo sasa anakuja katika upande wa pili, wakati mvua zinazidi kunyesha, yupo kijana mmoja alikuwa amekuja katika jengo moja kubwa la kitajiri zaidi. Na kijana alipofika hapa alikuwa akiita Yumin. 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 Aliingia ndani. Panaonekana patulivu kabisa. Mara ghafla kuna binti mmoja alikuwa akitoka chumbani moja kwa moja kuweza kuja sebuleni. Binti mmoja mzuri sana. Akamwambia, opa, kaka, wewe.
하긴.
Anasema nikufanyia surprise. Na leo baba yangu hayupo nyumbani, nipo mimi na wewe peke yako. Kwa hiyo leo tumepata opportunity nyingine kwa ajili ya kuweza kufurahia pamoja maisha yetu. Akamwambia, we, umesema nini?
아프다며.
Wewe si umesema kwamba ulikuwa unaumwa wewe? Sasa kwa nini umenidanganya? Akamwambia hapana. Leo nimeona tukae pamoja. Akamwambia kwa nini umenidanganya? Eh? Kwa nini umenidanganya? Binti alimtazama sana kijana huyu. Wakati mwingi sana binti huyu alikuwa akimpenda sana kijana, lakini alishindwa kuweza kumwambia. Lakini sasa leo alimdanganya moja kwa moja, kumbe nyumbani kulikuwa hamna mtu yoyote. Basi akawa amekuja akamwambia, tafadhali nishike.
아니, 날 갖고 싶.
Ninaamini ya kwamba wewe kama wewe, kama leo utaondoka pasina kunishika, nitaamini ya kwamba kweli unipendi. Lakini kwa sababu tumepata nafasi nyingine ya kuweza kuwa pamoja, ninaamini ya kwamba leo lazima tufurahi. Binti cha kushangaza akamkamata mwanaume wa watu. Jamaa alikuwa hajui chochote kinachoweza kuendelea. Binti alimpigia simu na kumdanganya kwamba alikuwa ni mgonjwa. Ndivyo basi jamaa akaamua kuweza kuja kwa sababu hiyo. Lakini sasa alipofika alikutana na mambo mengine zaidi. Kumbe binti alikuwa akimfili, alikuwa akimpendaga tokea zamani. Jamaa akajikuta naye anamshika mtoto wa bosi, ndugu yangu. Hey. Mara ghafla pale pale simu inaita. Jamaa akashtuka kutoka katika usingizi mzito alikuwa nao. Alikuwa akipigiwa simu na profesa mmoja hivi.
미안하다. 오늘 중요한 약속 있어서.
Anasema samani, leo nina bonge la issue ya muhimu sana. Kwa hiyo naomba niondoke. Akamwambia unaondoka kwa sababu ya Inua?
가자.
Akamwambia hapana. Hakuna chochote kinachoweza kuendelea leo kwa sababu leo nina bonge la appointment na ni ya muhimu pia kwangu.
갈게.
Jamaa akaondoka, lakini binti alichukia sana kile kitendo kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa akimpenda na aliamini ya kwamba siku ya leo basi wangefurahia mapenzi. Akamwambia hivi, wewe unataka mwanamke wa aina gani? Nimejaribu kuonyesha kila aina ya upendo juu yako, lakini umeshindwa kuweza kunielewa. Unataka mwanamke wa aina gani eti? Mbona hauna mtu, hauna hata moyo wa kumjali mtu? Binti alichukia sana kwa kile kitendo ambacho ujamaa aliweza kumfanyia. Ujamaa anaitwa Mheshimiwa Bwana Park. Basi tukiachana kule tunakuja moja kwa moja nje kidogo katika jengo moja kubwa chuoni. Kuna binti moja alikuwa ametoka chuoni na moja kwa moja alikuwa akielekea manyumbani. Ghafla alikuja profesa.
아, 제가 드릴게요.
Alipofika hapa profesa alikuwa akimwambia kwamba vipi, inamaanisha kwamba hauna mwanaume yote ambaye angekuja kusaidia labda kuweza kutoa hapa mpaka kupeleka nyumbani? Akamwambia hapana, mimi kwa sasa sipo katika mahusiano. Akamwambia profesa, unajua unanichekesha sana. Akamwambia mimi ni profesa, kwa hiyo vitu kama hivi mimi huwa navijua. Haiwezekani msichana mkubwa kama ukakosa mwanaume tu wa kuweza kukupa raha katika dunia. Akamwambia hapana, mimi kwa sasa sina mtu yote. Akamwambia mimi unajua mimi profesa, alafu na skills nyingi sana. Huwezi ukanidanganya. Akamwambia kiukweli leo mvua inanyesha sana. Ingekuwa ni bahati kama ningepata sehemu kuweza kupata hata supu kidogo ingekuwa vizuri. Akamwambia kiukweli leo nina appointment na ni ya muhimu sana. Isingekuwa mbaya kama ungeungana na mimi kidogo. Akamwambia wakati anazidi kuzungumza mara ghafla simu ikawa inaita. Kapigiwa simu.
이게 잘 됐구나.
Ni vizuri.
죄송합니다, 교수님.
Akamwambia samani sana mwalimu.
좀 보느라.
Nipo njiani nakuja kwa spidi ya hatari. Akamwambia hapana hapana hapana. Kuna appointment nyingine nimeipata, basi usiwe na wasiwasi. Wewe njoo polepole kabisa.
했습니다.
Utanikuta katika restaurant moja. Akamwambia hakuna shida. Jamaa Kwa sababu mwalimu alishampa uhakika, akaamua kuweza kutafuta njia tu mwafaka kwa ajili ya kuweza kwenda kumtafuta yule profesa, kwa sababu alikuwa na appointment naye, alikuwa na makutano naye kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye zaidi. Basi profesa baada ya kuweza kutoka pale, kama jinsi binti alivyokuwa amehitaji kupata supu kidogo kwa sababu ya baridi, profesa aliamua kuweza kumtoa binti yule out, na moja kwa moja alikuja kukaa katika eneo hili, mgao mmoja umetulia kweli kweli. Profesa umri wake umekwenda kwenda, na binti ndo kwanza miaka 25, 26 hivi. Binti alicheza picha moja inaitwa Glass Mask. Akambia, chakula cha leo kizuri sana. Mwalimu, kwa nini hauli?
이렇게 비 오는 날은
Akamwambia siku ya leo ni siku ya mvua sana. Ni siku ambayo ningepaswa kuweza kunywa pombe ili kuweza kuleta joto.
네.
Labda uchukue kikombe kimoja cha pombe upate kwa ajili ya kuweza kupata joto zaidi.
인화는 남자 경험이 있어?
Unajua Inwa, kuna experiment nyingi nimewahi kuzifanya. Akamwambia, ho.
언제였어?
Hem, niambie, una muda gani tangia umeachana na mpenzi wako kwanza? Akamwambia
아,
sio muda mrefu, kama miezi 6 tu iliweza kupita.
지금 만나는 사람이
Anasema mtu ambaye nimekutana naye kwa sasa ni mtu kama yule mpenzi wangu wa zamani.
저한텐 첫사랑 같은데. 떠요.
Ana wema, lakini pia ni mtu mkarimu. Akamwambia unamaanisha nini?
워낙 인기가
Anasema kwamba kiukweli mimi ni mwanamke wa kipekee zaidi kwa sababu sikuwahi
그래서
kuwa na tabia ya kuwapenda wanaume, lakini nimejikuta ghafla tu nimempenda huyu mwanaume. Akamwambia, oh.
예, 교수님?
Vipi kuhusiana na mimi? Akamwambia, wewe mwalimu, wewe ni mwalimu wangu.
그러고 보니까 교수님도 그러네요.
Hasa unataka mimi nifikirie juu yako, nitaanzia wapi? Mimi nafikiria kwamba kama wewe ni mwalimu wangu. Lakini sasa profesa alikuwa na tabia zake za kizeezee zile. Tabia zake mbaya mbaya. Akawa anamtazama sana binti. Inaonekana kama vile kumtamani binti huyu. Sasa katika upande wa pili, jamaa alikuwa akizidi kufanya jitihada kufika katika eneo hili.
약속 있다고 하지 않으셨어요?
Akamwambia, lakini profesa, ulisema kwamba kuna mtu ulikuwa unakutana naye, vipi mpaka sasa hivi mbona hajaja? Akamwambia, usiwe na wasiwasi kuhusiana na mimi. Una wasiwasi sana kuhusiana na mimi, usijali.
알고 정신이 없지.
Kwa sasa mimi nipo bize kwa ajili yako. Mimi nadhani nitakapoweza kumaliza ubize na wewe, basi moja kwa moja nitaenda kuonana naye. Lakini wakati anamwambia binti maneno kama hayo, alikuwa akiweza kumshika binti katika mapaja yake.
뭘 그렇게
Anambia, vipi, mbona umeshtuka kiasi hicho? Au nimekusurprise sana? Eh? Eti.
내가 심사위원이라는 걸 알고.
Sasa jamaa akawa anazidi kuzungumza, anamshika binti. Sasa binti kile kitendo kikawa kinamchukiza, akawa anachukia sana. Anasema, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe sasa hivi ni mwanafunzi. Na utakapoweza kumaliza mimi nitakuwa na connection mbalimbali za kukuunganisha kuweza kupata kazi kwa urahisi. Akamwambia, hapana, hapana, hapana mwalimu, hapana.
나 이게 왜
Kwa bahati mbaya sasa akawa ameangusha glass. Anatupa macho mbele, alimuona mtu ambaye anamjua fika kabisa, na huwa anamuita kama kaka Senpai, kaka.
죽었네.
Oh, vipi? Umefika? Jamaa alikuwa amefika pale.
예.
Na profesa alikuwa hajamuona. Akamwambia umefika? Akamwambia ndio nimefika.
젖었네 좀.
Akamwambia tumepata tu ajali kadogo hapa, lakini hamna shida. Akamwambia hivi wewe binti, una shida gani?
교수님,
Profesa,
지금
unataka uniambia kwamba hujui ni nini ambacho kiweza kuendelea hapa?
추행인 거 아시죠?
Wewe hujui ambapo sehemu ambapo ulikuwa ukiweza kunishika pangenipandisha hisia? Eh?
저 먼저 가보겠습니다.
Mimi naomba niondoke. Akamwambia wewe unasema nini?
이런 경우. 너 미쳤어?
Akili zako zimekuruka.
더 계속 많이.
Akamwambia mwalimu, wewe ndio ulikuwa ukinishika shika hapa. Akamwambia wewe, kamkata kibao. Profesa anajaribu kuweza kunitega mimi, anajaribu kuweza kunizunguka.
이게 감히 누굴? 너 나봐! 너 다시 한번 똑바로 얘기해.
Akamwambia wewe, niambie, nimekushika saa ngapi? Unaweza kunieleza nimekushika saa ngapi?
가서 얘기할까?
Au unataka kuweza kuniweka katika hali ya mtego? Unataka kwenda kuripoti kituo cha polisi ya kwamba mimi nina mambo mabaya? Akamwambia hiyo sio idea mbaya. Nitakwenda kuripoti kituo cha polisi ya kwamba wewe ulitaka kunibaka, na dalili zote zinaonekana na kila kitu kinaonekana na ushahidi pia upo. Profesa alimwambia nenda popote unapotaka, nenda kashtaki, kafanye chochote kile. Mimi nipo tayari kukusikiliza na kuona nini ambacho nafanya. Binti kile kitendo hakikumpendeza na ile hali ya kuipenda, na ni kweli. Baada ya muda mrefu, baada ya muda mfupi kuweza kupita, binti aliamua kuweza kuja moja kwa moja mpaka kituo cha polisi na akaripoti.
Profesa yule aliitwa.
교수님은 절대 그런 적이 없다고 하시는.
Profesa anasema kwamba hajakushika. Akamwambia hapana, ni muongo.
아니, 그게 아니라.
Akamwambia sio hivyo.
아, 예.
Inspector Kim, subiri kidogo, ngoja kwanza nizungumze na inspector hapa. Atakuja baada ya muda mfupi. Sasa jamaa akamtazama
중요한 약속을 해놓고
huyu Charlie alikuwa yupo hapa nyuma, mzee mzima bwana Park. Akamwambia vipi? Akamwambia usiwaze kuhusiana na hilo.
부탁할 일이라는 게 뭔가?
Kuna kitu ambacho nataka nikuulize. Akamwambia tafadhali, nitakwambia wakati mwingine wakati mwingine.
전에 내 동생이 말이야.
Hayo lakini unajua siku zote mtu kama wewe una skills za ajabu.
부장검사면 뭘
Na nataka nikwambie kitu kimoja.
다 하고 있네.
Muda si mrefu utakwenda kukamilisha masomo yako na muda si mrefu unakwenda kuwa prosecutor.
내가 자네
무슨 그런 말.
Ninaamini kabla hujawa prosecutor lazima kuna mambo fulani utaweza kuyafanya.
봐요. 안 그런?
Na nataka nikwambia kwamba leo ni nafasi yako ya kuweza kuthibitishia umma kwamba wewe lazima unakwenda kuwa prosecutor mzuri. Sasa yule polisi akaja akasikia masuala ya prosecutor, akamuuliza vipi?
아, 그러시구나. 아, 진작에 말씀하시지. 같이 있었다고요?
Unataka nini?
정황 좀 얘기해 주시죠. 또 어땠습니까? 그게
Sasa polisi akawa anazidi kumuuliza huyu jamaa kwa sababu inaonekana kwamba ni prosecutor. Akamwambia sasa sema ukweli. Uliona nini?
고일지금으로 팔.
Anasema kwamba ile siku kabla hujawa detective hapa Seoul, hujawa prosecutor mkubwa hapa Seoul, leo ni siku ya kuweza kusema ukweli. Sema ukweli, kipi ulichokiona baada ya kuweza kufika pale? Nini ukiona ambacho prosecutor profesa alikuwa akiweza kumfanyia binti? Kipi ulikiona? Binti akawa anasubiria kuweza kusikiliza huyu prosecutor sasa nini. Alisema sikuona chochote.
이제 그만.
Ndiyo, nimeelewa.
제가 따로 연락드리.
Kwa hiyo sasa hapo inaonyesha kwamba binti anachozungumza ni cha uongo. Hakufanyiwa chochote. Sasa binti akashangaa, huyu jamaa aliona. Akamwambia standby. Unataka kuniambia kwamba hujaona chochote? Kwa macho yangu mawili nilikuona kabisa. Hukumuona huyu profesa akiwa anadishika miguu yangu? Eti hukuona?
이러고도 교수야?
Akamwambia kweli profesa, unadiriki kunizunguka? Akamwambia wewe, wacha mambo yako. Funga mdomo wako, sitaki kusikia kelele. Sija kufanyia tendo lolote baya. Standby. Standby. Sema ukweli eti. Zungumza ukweli kituo cha polisi hapa. Zungumza ukweli. Niacheni, niacheni, mtu ameona kila kitu lakini hataki kuzungumza ukweli. Ujamani kweli aliona, lakini sasa profesa ni mtu wa karibu na ni mtu ambaye anamfanya yeye kuweza kufaulu kimaisha na kufeli pia anaweza kumfelisha. Akaona kuliko aseme uongo, aseme ukweli, bora aseme uongo kwa ajili ya kuweza kulinda wakati huu ambapo anamaliza malizia masomo yake ya prosecutor, aweze kusema uongo ili apatwe marks. Sasa hili jambo lilikuwa ni kubwa sana, na baadaye vyombo vya habari, mitandao ya kijamii ikawa imerusha ili swala ya kwamba binti mmoja kidogo almanusura abakwe na profesa wake wa chuo. Sasa mitandao yote, Facebook, Instagram, sijui wapi, zote zikawa zimeandika kuhusiana na hili tukio lililofanyika katika chuo kimoja wanaita Muyungun,
까지 끌려간 애가 서인아.
ya kwamba profesa ataka kubaka mwanafunzi wake. Sasa kila mwanafunzi alikuwa akipita katika ukurasa wake wa Instagram, Facebook, wapi huko, walikuwa wakikuta maswala yote yalikuwa yameandikwa kule. Taarifa zote zikawa ni kuhusiana na binti pamoja na huyu profesa. Sasa binti, hizi habari zilimnyima uhuru. Hata alipofika shuleni watu walikuwa wakimsema vibaya, walikuwa wakimzungumzia vibaya kulingana na vitu ambavyo alikuwa ameweza kuvifanya na hizo habari ambazo zilikuwa katika mitandao.
아이고, 이렇게까지 자세히 쓸 필요는 없었는데 말이야.
Sasa wakati huu profesa alikuwa yupo zake huku anakula bata, hata ana shida.
어디 좋은 데서 술.
Anasema nadhani ya kwamba wakati mwingine tutapata muda mwafaka kwa ajili ya kuweza kupata kinywaji pamoja. Waendelea na kazi, endelea kufanya kazi. Prosecutor huyu profesa hana hata shida.
어서 와.
Akiwa pale mara ghafla kuna secretary alikuja pale. Vipi, umeshamaliza kila kitu? Akamwambia ndio.
그게
Anasema lakini Seo Inwa naye ni mmoja kati ya watu waliofanya mtihani na naamini ya kwamba pepa yake ipo hapa.
그저 학생 얘기는 좀 어때?
Akamwambia ubinti Ni moja kati ya mabinti, ni moja kati ya wanafunzi ambao siwapendi na nataka nimframe, nimkate Max. Akamwambia usijali, mi ndio profesa.
저
Akamwambia lakini profesa, ni action gani ambayo utataka kuweza kuichukua?
그래도 취해두시는
Unataka uniambia kwamba huyu binti
도 열릴 테고
utataka kuweza kukutana naye au utataka kuweza kumdhibiti zaidi na kumharibia masomo yake?
넣어달라고 하죠.
Hame, lakini kumbuka nilishakwambia kwamba profesa, sitaki uweze kunipigia simu au mimi kuweza kupigia simu angali baba yangu yupo. Akamwambia hayo maswala achana nayo. Mimi najua Senator Choi hawezi akakuzuia kiasi hicho. Sasa tabia huyu profesa ilikuwa ni mbaya kwa sababu alikuwa akiweza kutumia mabinti katika chuo kwa ajili ya kuweza kujifurahisha nao, alafu yeye anaongezea max tu. Sasa binti baada ya kuweza kukataa, profesa akaamua kumfanyia hila.
불만 있었던
Alifanya jitihada zote na binti leo aliitwa katika bodi ya chuo.
것와 사녀까지 있었어요.
Ambia Profesa Lee amesema kwamba hakuwahi kufanya kitu kama hicho. Lakini wewe ulikwenda kuripoti kituo cha polisi na ukaenda kutoa maelezo kwamba profesa alikuwa anataka kuweza kubaka. Na baada ya hapo vyombo vyote vya habari vimeandika, na hii imetoa sifa chafu katika chuo chetu ya kwamba mwalimu anataka kumbaka mwanafunzi. Sasa unaweza kutueleza ya kwamba ni ilikuwa kuwaje mpaka anataka kuweza kufanya hivyo? Akamtazama yule profesa yupo pale amekaa tena anacheka kweli kweli. Binti ile siku kilichofuata hakuweza kueleza ile bodi, na kilichofuata sasa walimfukuza chuo. Aliporudi sasa katika jumba lake ambalo alikuwa akiweza kuishi, binti alitazama picha ambayo alikuwa ameweza kupiga na mama yake, na mama yake ndiye alimpa ruksa kuweza kutoka kijijini moja kwa moja kuja mjini kwa ajili ya kuweza kusoma ili baadaye akapate kuweza kuikomboa familia. Lakini leo amekuja mjini kulingana na hila za wanadamu, anajikuta anafukuzwa chuo pasina shida yoyote na hakuna kosa lolote bovu aliloweza kulitenda. Binti anatoka chuoni pale, lakini wanafunzi wote wanamwangalia, wote wanamsema. I say, anaondoka chuoni angali aibu kubwa ipo nyuma yake. Sasa binti atafanya nini? Angali ndio hivyo, uamuzi wa bodi ya chuo imeamua kuweza kumfanyia. Anatoka nje, alikutana na mzee mzima Bwana Park, Prosecutor Park, ambaye sasa ndo mwanafunzi. Jamaa akimtazama binti anajua kabisa hajatenda haki, lakini sasa atafanya nini? Angalia mwenyewe alikuwa akitetea ugali wake muda si mrefu. Huyo huyo prosecutor ndiye, huyo huyo profesa ndiye atakayemfanya yeye kuweza kuwa prosecutor. Alimuita Park Hyung.
이 교수님 만나러 온 거야?
Umekuja kumuona Profesa Lee?
한 일 있었으면
Kama umekuja kuweza kumuona Profesa Lee, bora nikufanyie favor moja kwa moja niweze kupeleka katika sehemu alionayo alipo. Twende.
우리 아빠한테
Jamaa akimtazama binti anajua kabisa ametenda kitu ambacho sicho. Lakini sasa atafanya nini? Ndio hivyo mambo yalivyo. Na ndio hivyo ashafukuzwa chuo. Basi binti hakuwa na shida yoyote. Alitoka pale moja kwa moja, alitafuta sehemu ambayo ilikuwa ni tulivu zaidi kwa ajili ya kuweza kupumzika na kuweza kutafakari mambo gani ambayo ataweza kwenda kumweleza mama yake, kwa sababu hii imeshakuwa ni hatari. Mama yake anajua kabisa mwanae yupo mjini kwa ajili ya kuweza kusoma na kuweza kurudisha heshima nyumbani na kuweza kurudisha kipato nyumbani pia. Lakini leo sasa amefukuzwa chuo, mama ajui, familia nzima haijui. Binti alikuwa ni mtu wa mawazo, aliwaza, alifikiri na ajui ni nini cha kufanya. Wakati amekata tamaa kabisa, ajui ni nini cha kufanya, ghafla kadondosha kale kajibox ambacho alikuwa amekibeba, ambacho kilikuwa na vitu vyake. Mara ghafla aliona pia tena picha ambayo alikuwa ameanza kupiga na mama yake. Mama naye pia ni familia ambayo kwa ujumla ilikuwa ikipendana sana na familia inaonekana ilikuwa na upendo. Mara ghafla simu inaita, akiwa anaitazama ile simu anakuta jina mama ndio ameweza kumpigia.
엄마.
Ndiyo mama.
인아야.
Ndiyo Inwa.
되지?
Vipi, unaendelea vizuri? Akamwambia hakuna shida mama, naendelea vizuri. Vipi kuhusiana na wewe?
아, 이놈 새끼들이 또 그거.
Akamwambia mimi nipo vizuri, lakini vipi kuhusiana na masomo? Mbona mpaka leo hujanipigia simu? Akamwambia mama, hakuna shida yoyote.
일 있어?
Vipi kwako, kuna shida? Akamwambia hapana.
야, 그나저나 너
Mimi nilikuwa nataka nikujulie tu hali na niweze kujua kwamba nini kinachoendelea kwa sasa. Mimi kazi zangu huku zinaenda vizuri, lakini usijali kuhusiana na chochote.
넌 아무 걱정하지 말고 그저 공부만 열심히 하는 거야.
Mimi nakutakia ufanye masomo yako vizuri, naamini ya kwamba utakuendelea kusoma vizuri. Nachokushauri, endelea kununua nguo zilizo nzuri zaidi kwa ajili ya kuweza kufanya maisha yako yaendelee kuwa mazuri zaidi. Vipi lakini mwanangu, mbona unijibu? Akamwambia hapana mama.
내가 누구 딸인데?
Ninajua kwamba wewe ni mama yangu mpendwa na unanipenda sana jinsi nilivyo. Akamwambia Inua,
쓸데없는 일로 조금 바쁜.
kizuri nikwambie kimoja. Soma kwa bidii. Soma kwa bidii. Mama alimshauri sana binti asome kwa bidii na asije akaleta hasara katika familia. Binti sasa atasomaje kwa bidii wakati sasa hivi ameshafukuzwa chuo? Mama mwenyewe hajui, na binti aliamua kuweza kumficha mama yake asimwambie kwamba amefukuzwa chuo. Basi ndivyo ilivyokuwa, na binti hakuwa na cha kusema wala hakuwa na la kutenda pia, kwa sababu ndio hivyo, hana msaada wote. Basi binti baada ya kuweza kutoka pale, alikuwa akizidi kutembea masehemu mbalimbali ambazo ni tulivu, akiwa anazidi kujifariji zaidi. Binti akawa anazunguka huku na kule akitafuta sehemu ambapo labda huenda angepata nafasi. Sasa akiwa anazidi kuzunguka, mara ghafla akakutana na rafiki yake wa siku mingi. Inua, Inua jamani, Inua. Vipi, umekuja lini huku?
니리 왔어.
Akamwambia binti, we umekuja huku hata kutokunipigia simu?
나한테 연락을. 근데 니 요새 뭐 하는데?
Eti nani kwanza umekumbuka kumbaji kuja huku?
그냥
Akamwambia ni muda mrefu sana. So Yunwa, kweli umekuja, yani umekuja mrembo sana, umebadilika. Vipi, ulikuwa ukifanya kazi huko mjini? Akamwambia hapana, nilikuwa nipo kawaida tu, nilikuwa nasoma. Akamwambia jamani, umependeza sana. Labda sasa
말해. 명문대
binti kaja na vizawadi hapo. Binti mwenyewe huyu ana wenge vibaya sana, ni rafiki yake wa siku mingi, na binti alikuwa amekwendaga kimasomo huko, na sasa naamini ya kwamba amerudi baada ya kuweza kufukuzwa chuo. Sasa na hapa alikuwa amefika tu pembezoni kabisa mwa mji. Bahati nzuri au mbaya akakutana na rafiki yake. Sasa na huyo rafiki yake moja kwa moja akaamua kuweza kuchukua wakati na kuweza kumpeleka nyumbani moja kwa moja binti baada ya kuweza kufukuzwa chuo. Sasa ni taarifa gani ataipeleka nyumbani? Nini atakwenda kusema nyumbani? Bado haijaweza kufahamika zaidi, na bado haifahamiki ni kipi ambacho kinataka kutokea zaidi. Sasa Yunwa akawa anazidi kusonga mbele na rafiki yake, wanafurahi, anashika njia kwa ajili ya kuweza kuelekea nyumbani. Haifahamiki atakapofika hapo nyumbani nini kitakwenda kutokea, jambo gani litakwenda kujiri, nini hasa kitakwenda kutokea baba. Safari ya kuelekea nyumbani ndo kwanza inaendelea kusonga mbele namna hiyo. Basi nikusia kwamba hiyo ni sehemu ya kwanza, haitoshi kukupa burudani zaidi. Nikusi twende sambamba katika sehemu ya pili tukajue ni yapi yanakwenda kujiri, mambo gani yanakwenda kutokea. Baada ya binti kuweza kufukuzwa chuo, nini kinakwenda kujiri? Atakwenda kumweleza nini mama yake baada ya hatua yake hiyo kuweza kufukuzwa chuo? Lakini pia vipi kuhusiana na ishu ya mheshimiwa Bwana Paki kuweza kuzungumza uongo? Je, ipo siku atakuja kukonfesi? Bado haijaweza kufahamika. Twende sambamba katika sehemu iliyofuata tukajue ni yapi yanakwenda kujiri katika sehemu iliyofuata. Sina la ziada, tukutane katika the next target. Bye bye.